Another day, another video. Karibu sana kwenye channel yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza, please usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kabisa kuona video kila mara ninapo-upload, ili kusudi uweze kujifunza vitu vingi sana kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, fedha na mambo mengi sana unayohitaji kuyafahamu ili kusudi wewe uwe tajiri ama ili kusudi wewe uwe na mafanikio. Leo tuna very interesting topic. Hivi unafahamu ni rasilimali gani duniani ina thamani kubwa kuliko rasilimali zingine zote? What's the most expensive natural resource on earth? Unajua, mimi nilisoma petroleum chemistry pale University of Dar es Salaam. Yaani petroleum chemistry inamaanisha kemia ya gesi na mafuta. Gesi na mafuta. Kipindi hicho gesi na mafuta yani kwa Tanzania ndio ilikuwa ya moto. Mtwara, Lindi iko ya moto. By that time waziri wa nishati na madini alikuwa Sospeter Muhongo. Na Sospeter Muhongo alikuwa very passionate na masuala ya gesi na mafuta, mpaka kuna wakati fulani akaingia migogoro na wafanyabiashara. Ashai kusema kwamba wafanyabiashara wengi wazawa kitu ambacho wanaweza kukifanya ni kutengeneza juisi, kama unakumbuka. Sasa kipindi hicho mimi niko chuo ninasoma petroleum chemistry mwaka wa kwanza, sisi ndio wa kwanza East Africa nzima, Afrika nzima kuwa na hiyo course. Kwa hiyo na uzuri hiyo course darasani kwetu tulikuwa watu wachache sana, tulikuwa kama watu 20, 22. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafahamu, yani tunafahamiana wote pale darasani, unajua kabisa huyu ni Malole, huyu nani anaishi wapi, huyu ni Rugambwa, huyu ni Msuya, huyu ni Mkale, huyu nani, unafahamu mpaka unapoishi, unapolala, kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa mara nyingi tunafanya vitu vingi kwa pamoja na kwa ukaribu sana, tunaenda kula pamoja, tunapiga story pamoja. Sasa kuna siku moja tulikuwa tunapiga story pale, tumekutana na washikaji, tunapiga story tu kabla ya kipindi. Kabla washikaji, unajua sisi ndio tupo jikoni na tunahitajika duniani kuliko kozi nyingine yoyote, kwa sababu dunia haiwezi karun bila mafuta. Dunia haiwezi kufanya chochote. Angalia magari hayawezi kutembea bila mafuta, viwanda haviwezi vikaoperate bila mafuta, ndege haziwezi kupaa bila mafuta, sijui meli, sijui treni, hata barabara huwezi ukajenga bila mafuta. Kila kitu duniani ni mafuta, kila kitu. Kuna mtu anaweza akasema kila kitu ni mafuta. Je, hizi screen ambazo ziko nyuma hapa ni mafuta? Yes, indirectly ni mafuta, sababu hizi screen zimetoka China ama zimetoka wapi? Zimesafirishwa kwenye meli. Meli inatumia mafuta. Kwa hiyo mafuta ndio kila kitu. Kwa hiyo nikamwambia guys, yani sisi hapa ndio kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo tukubaliane kabisa, wote sisi tupo watu 20, tukubaliane. Kama tutaajiriwa, hakuna mtu atakayekubali kuajiriwa kwa mshahara chini ya milioni 5. Yaani kwa kuna philosophy tunasema bila milioni 5 hakuna kuvaa koti. Na mimi ndo nilianzisha. Lakini cha kushangaza kuna kitu tunaitwa practical training. Ukimaliza kila mwaka, mwaka kwanza ukimaliza, mwaka pili, kuna kitu kinaitwa practical training kwa tunafanya. Ama watu wengine wanaita field. Sasa cha kushangaza, field ilivyokuja kila mtu anaenda sehemu ambazo hazieleweki. Mara mimi bado kidogo niende kiwanda cha kusaga unga. Kidogo niende kiwanda cha kusaga unga, kiwanda fulani kinaitwa Nyati, lakini nikapambana pambana, mwisho wa siku nikaenda kiwanda kinaitwa NIMR. Actually sio kiwanda, ni taasisi inaitwa NIMR, National Institute for Medical Research. Lakini huwezi ukaamini, kuna washikaji walienda viwanda vya kutengeneza dawa ya mbu, dawa ya mende, hizi pesticide. Kuna watu walienda viwanda vya kufanya sijui tiba asili ama masuala ya tiba asili, kufanya research tiba asili Muhimbili. Kuna watu walienda viwanda vya ajabu. Kuna mshikaji wangu alifanya practical training kuhusu masuala ya sijui ilikuwa ni muhogo, umefanya nini mihogo. Hapo kumbuka tumesoma petroleum, mtu amesoma petroleum anafanya field ya masuala ya mihogo. Tulipofika mwaka wa pili, mimi ni machaya akanicheza, nikasema hii kozi danganya toto. Hii kozi kuna mtu atakuja kulia mwisho wa siku. Bora ni focus zaidi kwenye kufanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo mpaka that time utakubaliana na mimi kwamba petrol, I mean, gesi na mafuta sio the most valuable natural resource. Maybe nini ni most valuable natural resource? Maybe kuna mtu anaweza akasema dhahabu, kwa sababu dhahabu kilo moja ya dhahabu sasa hivi inaenda kama dola 20,000 mpaka dola 25,000. Hiyo ni karibia milioni 50, 55 hivi. Hiyo ni kilo moja ya dhahabu. Maybe ni hizi precious gems hizi, kwa mfano tanzanite, kwa mfano sapphires, sijui ruby, maybe hizo zinaweza zikawa very expensive kwa sababu sasa hivi tanzanite karat moja inaenda karibia dola 400 mpaka 450 mpaka 500 kama ni first class. Kwa hiyo what's the most expensive natural resource? What's the most expensive natural resource? Ukifahamu, ukiweza kujibu hilo swali, basi unaweza ukawa karibu sana na wewe kuwa tajiri. Ngoja nikupe siri. The most expensive natural resource on earth ni muda. Muda ndo rasilimali yenye thamani kubwa zaidi duniani. Kama unaweza kucheza na muda vizuri. Sababu gani muda ni natural resource kubwa sana duniani? Ni kwamba Muda, huwezi ukanunua muda, huwezi ukauza muda, huwezi ukabadilishana na mtu muda, huwezi ukasimamisha muda. Muda ukiondoka umeondoka. Unapoangalia hii video, kila sekunde moja inavyoondoka huwezi ukairudisha, it's gone forever. Kwa hiyo the way unavyoweza kutumia muda wako vizuri, just jua kwamba muda ni resource ambayo ni very scarce, ikiondoka imeondoka, na ukiweza kucheza vizuri na muda, basi unajiweka karibu sana na wewe kuwa na mafanikio. Na wewe unavyoweza kucheza na muda ni kwamba unaweza kufanya decisions ambazo ni sahihi, unaweza ukafanya kazi ambazo ni effective, unaweza ukafanya vitu kwa efficiency kubwa katika muda fulani. Ndio maana watu wengine wanafanikiwa wakiwa na miaka 90. Sasa ukifanikiwa na miaka 90, then what? Unafanikiwa and then miaka 5 unafariki. What's the purpose of you becoming successful? Kwa hiyo ukicheza vizuri na muda wako, ukaanza leo hii ninavyozungumza, leo hii unavyowatch hii video, chagua kwamba huu ni muda ambao mimi inabidi nibadilishe matokeo, huu ni muda ambao mimi inabidi nipindue meza sasa hivi. You don't have extra time. Sasa hivi tafuta mabadiliko katika maisha yako, this time right now. Kama ni mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe. Iko poa sana.